For the public consumption. Gentleman is here.
Kupitia kwenye Insta story ya msanii kutokea 254 nchini Kenya, Willy Paul amedai kuwa kuna msanii wa kiume kwenye taifa hilo ambaye ameathirika, ni ana virusi vya ukimwi na amekuwa akifanya kwa makusudi kuwaambukiza wasichana warembo ambao wana umri kuanzia miaka 19 mpaka 25. Ameandika hivi: wewe ni star mkubwa ambaye una HIV. Umekuwa ukiwa target watoto wa kike kuanzia umri wa miaka 19 mpaka 25. Umewaambukiza kwa makusudi wasichana ambao ni innocent na kuna ambao hawafahamu hiki ambacho umewafanyia, kimaanisha kuwa kama wameathirika tayari. Mtu wa mwisho ambaye umemwambukiza ni dada yangu na ulipaswa kuwa jela kabisa. Unajitambua mwenyewe, na nyinyi wasichana pamoja na wanafunzi mnapaswa kupima kuzitambua hali zenu, na ninyi ambao hamjakutwa na hili mna bahati kubwa sana. Achaneni na masuala ya tamaa. Ni ujumbe ambao kwa sasa umeweza kuzua gumzo kubwa sana kwa msanii huyu Willy Paul kwa hiki ambacho amekiandika, hasa kutoka kumtaja jina star husika kama ni msanii ama mwigizaji ama mwanamichezo, lakini tu amesema kuwa ni star mkubwa wa kiume kwa nchini Kenya. Tusubiri kama kwa hapo baadaye Willy Paul atareveal kwa hiki ambacho amekisema mhusika mkuu ni nani, ukizingatia amedai kuwa mmoja wa watu ambao wameweza kuambukizwa kwa maksud ni dada yake. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.